Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauelezea katika surati al-Baqara aliposema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, jikithirishieni katika kutafuta zawadi nyingi kwa ajili ya safari ya kesho, kwani hakika ya zawadi bora ni ucha Mungu. Wa amma mawdu'u khutbatina al-yawma, laqad kunna sawiyan fi al-jum'ati al-madiyati na'ishu ma'a fitnati al-mali wa mihnatihi. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo, kama tunavyofahamu na tulivyokuwa sambamba Ijumaa iliyopita, tulikuwa tukizungumzia fitna ya mali. Ndugu Waislamu, tuliishia pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya katika Suratu Tauba inayowalazimisha matajiri wa Kiislamu kutoa zaka iliyokuwa ni fardhi kwao. Aya ilikuja ikasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliandika ujumbe na akawatuma wajumbe wawili kuelekea kwa matajiri wawili wa Kiislamu waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina. Wa kwanza ni mmoja katika watu wa ukoo wa Bani Salim. Baada ya kumfikia ujumbe wa Mtume Muhammad akatoa kile alichoamrishwa, lakini kasheshe ilikuwepo kwa Thalabatu ibn Hatib al-Ansari. Ujumbe wa Mtume Muhammad ulipomfikia, nini alichojibu Thalaba? Alikamata barua aliyoandikiwa mtu aliyomwandikia Mtume Muhammad. Baada ya kuisoma akasema, ma hadhihi illa ukhtul jizya, mpango huu mlioniletea haukuwa chochote isipokuwa sawa na jizya. Na jizya, ndugu Waislamu, ilikuwa ni kodi maalum ambao daula ya Kiislamu ilikuwa ikiwatoza wasiokuwa Waislamu pindi wanapoishi katika daula hiyo. Sasa yeye anasema yeye ni Muislamu, vipi sasa alazimishwa kutoa kitu kama chenye kufanana na jizya? Yote haya ni katika kukwepa Bwana Thalaba asitoe kile alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale maswahaba wakamkumbushia kwamba kipindi alichomsumbua Mtume wa Mwenyezi Mungu mara kwa mara anamwambia ud'u Allaha an yarzuqani mala, niombee kwa Mwenyezi Mungu aniruzuku mali. Akasahau Thalaba ya kwamba alitoa ahadi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya Mtume pale aliposema, wallahi la in atani Allahu malan la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqah, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mtume, Mwenyezi Mungu akiniruzuku mali mimi nitampa kila mwenye haki haki yake. Thalaba yote ameyasahau. Achana na hili, Thalaba alishughulishwa na mali yake, ikawa akiswali adhuhuri, alasri na maghribi inapita mpaka ishai ndio anakuja kuswali. Ndugu Waislamu, wajumbe wa Mtume Muhammad wanarudi hali ya kuwa Thalaba amekataa kutoa. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yasilu ilayhi ar-rusul, kabla ya wale wajumbe kufika kwa Mtume, alipowaona kwa mbali alisema nini Mtume? Ya waila li Thalaba, ya waila li Thalaba, ole wake Thalaba, Wake Thalaba. Kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu, ameshatambua ya kwamba Thalaba amekuwa mgumu wa kutoa, amekwenda kinyume na ahadi. Walipofika wajumbe wawili kwa Mtume Muhammad na kumfahamisha vitimbi alivyovifanya bwana Thalaba, na akafananisha zaka ile sawa na jizya, kodi ambayo wanalipa wasiokuwa Waislamu. Ndio Waislamu, kabla ya chochote, ala janahi sur'a, aminu wahyi sama wasafiru al-anbiya Jibrila alayhi salam. Dakika 5 hazikupita, mbingu ilionyesha hali ya kutanda mawingu ya kushusha wahi. Balozi wa mitume mwaminifu, mshika hazina wa mbingu zote saba, mkuu wa malaika Jibril anapasua kutoka mbingu ya saba kuja mpaka mbingu hii ya dunia. Ameshuka na aya takatifu pale pale, hali ya kuwa mtume bado wale wajumbe hawajamaliza vituko alivyofanya Thalaba kumwelezea mtume, hali ya kuwa maswahaba wa mtume wote wako pale wanasikiliza Thalaba alichokifanya. Ndugu Waislamu, katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu ameshusha aya takatifu zikasomwa mbele ya mtume. Wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwa wanafiki wapo waliomwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba la in atana min fadlihi, pindi atakapotupa kutokana na fadhila yake, lanasaddaqanna, tutakuwa wenye kutoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, pindi Mwenyezi Mungu alipowapa kutokana na fadhila zake wakafanya ubakhili kutoa. Watawallaw wa hum mu'riduna, na wakampa Mungu na mtume wake kisogo, hali ya kuwa wenye kupuuza ujumbe wa Mungu na mtume. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawna, Mwenyezi Mungu akatia unafiki katika nyoyo zao mpaka siku watakapokutana naye siku ya Kiyama. Thalaba ameshatolewa katika Uislamu. Thalaba ameshahukumiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba amempiga muhuri moyoni mpaka siku ya Kiyama. Ndugu wa Thalaba wakasikia aya takatifu zilizokuja na ukali wa hali ya juu dhidi ya ndugu yao Thalaba, damu nzito kuliko maji. Wakachomoka pale na kumfuata Thalaba, wanamwambia ya waihaka ya Thalaba, umeangamia ewe Thalaba, laqad unzila fika qur'anan au qur'anun yutla ila yaumiddin, hakika zimeshuka aya takatifu za Qur'ani ambazo zimekutaja wewe zitakazosomwa mpaka siku ya Kiyama. Thalaba aliposikia hali ya hewa imebadilika, aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo kaingilia kati, akashusha aya takatifu za kumhukumu Thalaba kama ni mnafiki, akaenda kinyume na ahadi aliyoahidi. Akaja mbio na mali yake mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini mtume alimwambia Thalaba, inna Allaha mana'ani an akhudha malak, Mwenyezi Mungu amenikataza kupokea mali yako, rudi na mali yako, haina haja tena sasa hivi. Thalaba anarudi nyumbani kwake hali ya kuwa na majuto ya hali ya juu, siku ambayo majuto haikumsaidia. Kila mwaka matajiri wa Kiislamu wanapeleka zaka zao kwa Mtume Muhammad. Thalaba anaambiwa kana mali yako. Mtume Muhammad amefariki, akachukua uongozi wa Uislamu khalifa wa kwanza Abu Bakar As-Siddiq. Thalaba akaona bora apeleke kwa Abu Bakar, lakini Abu Bakar akamwambia, ma kana liya an akhudha malan rafadhahu an-nabiy Muhammad, sina haki ya kupokea mali ambayo Mtume Muhammad alikataa kuipokea. Msimamo wangu mimi kama wa Mtume, rudi na mali yako. Abu Bakar As-Siddiq akafariki, akaja khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, akaongoza miaka 12. Kila akileta zaka yake Umar anamwambia, ma kana li an akhudha malan rafadahu an-nabiy wa Abu Bakr, sina uwezo wa kuchukua mali ambayo ameukataa Mtume na sahaba wake Abu Bakr. Akafariki Umar ibn al-Khattab, akaja khalifa watatu Uthman ibn Affan, akaleta mali kwa Uthmani tena, lakini Uthman akamwambia sina haja ya kupokea mali ambayo aliikataa Mtume na Abu Bakar na Umar. Ndipo Thalaba akafariki katika zama za Sayyidina Uthman, hali ya kuwa ni mtu wa motoni, amepigwa muhuri wa unafiki katika moyo wake. Ndugu Waislamu, athari hii na kisa hichi cha Thalaba ibn Hatib al-Ansari, ukihitaji kisa hiki kachungulie katika tafsiri za Qur'ani, tafsiri zilizokuwa kubwa kabisa. Tafsiru al-Qur'ani al-Azim ya imamu mkubwa kabisa Al-Hafidh Ibn Kathir. Katazame pia katika kitabu kinachoitwa Jami'ul Bayan fi Tafsiri Ayi al-Qur'an ya bingwa wa tafsiri katika ulimwengu wa Kiislamu Ibn Jarir at-Tabari. Kaitazame pia katika kitabu cha tafsiri kinachoitwa Fathul Qadir cha imamu mkubwa kabisa wa Kisunna Ash-Shawkani. Sababu ya kushuka aya hizi katika surati Tauba wakasema inamhusu Thalaba ibn Hatib al-Ansari, ingawa baadhi wa ulama wa hadithi akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani wanakitia dosari ya kiufundi ya kimustalah alhadithi. Ndugu Waislamu, kipi kilichomzuia Thalaba asitoe mali yake? Kwa sababu Thalaba hakuwa bakhili katika mambo mengine, bali Thalaba alikuwa bakhili katika mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mfano wa Thalaba, watoto wa Thalaba wapo wengi katika zama hizi, hawafanyi ubakhili katika mambo ya kidunia, lakini wao wanafanya ubakhili katika mambo ya kidini. Kwa hivyo, kwa mujibu wa dini wanaitwa mabakhili kwa Mungu, mabakhili mbele ya Mungu na mtume wake. Ndugu Waislamu, sababu kuu ni sheitani ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja katika Suratul Baqara pale aliposema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Shetani siku zote anakudanganyeni na kukutieni wasiwasi na hofu na shaka ya kwamba mkitoa katika njia ya Mungu mtafilisika. Lakini Mungu na yeye anakuahidini ya kwamba mkitoa katika njia yake atakupeni fadhila nyingi na radhi zake, naye ndiye mwenye wasaa ya hali ya juu, ataendelea kukupeni katika hazina yake. Ndugu Waislamu, Qur'ani tukufu imekemea mno suala la ubakhili, Muislam kufanya ubakhili katika mambo ya kidini, kwa sababu maulama wa Kiislamu wanasema maluka alhaqiqiyu huwa alladhi qaddamtahu wa laysa alladhi akhartah, mali yako ya kweli kweli ni ile ambayo umeitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila ulichokitoa ndio kinahesabiwa cha kwako, sio kila ulichokishika katika mikono yako, kwa sababu ulichokitoa umeshawekewa na Mwenyezi Mungu, amekuhifadhia. Katika hadithi sahihi aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu yurbi sadaqa, anailea sadaka ambayo udogo wake ulikuwa unafanana na uzi ambao umo ndani ya koko la tende. Mwenyezi Mungu atailea mpaka itafika ukubwa wake sawa na jabali, na mja ataikuta ukubwa wake sawa na jabali siku ya Kiyama. Ima ile ambayo umeiacha ukaifanyia ubakhili, siku utakaponyooka na kufumba macho na ukafungwa kama pipi ya kifua, si mali yako tena, watu ndio watakayorithi. Chako ni kile ulichotanguliza. Kama ni 100,000, ni 100,000 itakusaidia katika mzani wa Mungu.
Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda man? Inda Allah. Na kama mtatoa kheri yoyote, hamtotoa kheri yoyote isipokuwa mtaikuta siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu anawakemea mabakhili katika dini pale aliposema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah. Na wala wasidhani wale ambao wanaofanya ubakhili kutokana na kile alichowapa Mwenyezi Mungu, wasidhani ya kwamba kufanya hivyo ni kheri kwao, bali lazima wafahamu ya kwamba kufanya hivyo ni shari kwao, na siku ya Kiyama watabamizwa na kugongwa kupitia katika kile walichokichuma mali zao. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika suratu Tauba sifa ya mtu ambaye duniani amezuia kutoa kwa ajili ya maskini, fakiri, yatima, khairati zilizokuwa mbalimbali. Siku ya Kiyama ataadhibiwa kupitia kwa mali zake. Suratu Tauba anasema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Hakika wale ambao wanaokusanya na kuchuma fedha na dhahabu na hawakuwa tayari kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wape bishara, habari za kwamba wataonjeshwa adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, wakumbushe siku ambayo mali zao zitakusanywa, zitatiwa katika moto wa Jahannam kwa ajili ya kuziunguza na kuzikoleza ili ziwe za moto. Alafu fatukwa biha jibahuhum, zitabadilishwa mamilioni na mabilioni walizomiliki katika njia ya pasi ya moto iliyochemshwa katika moto wa Jahannam, kisha watapigwa pasi katika paja la uso. Fatukwa biha jibahuhum, watapigwa pasi katika nyuso zao. Wajunubuhum, kisha watapigwa pasi hiyo mbavu zao. Wadhuhuruhum, kisha watapigwa pasi migongo yao, kisha wataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mlioyachuma duniani kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu, basi onjeni, ma kuntum taknizuna, kile mlichokichuma duniani. Wafasiri wa Qur'ani wanasema, kwa nini mali inapokusanywa katika sura ya pasi ya moto, kwa nini Mwenyezi Mungu amechagua uso ni sehemu ya kwanza kupigwa pasi, alafu upande wa mbavu, alafu mgongoni? Wakasema kwa sababu tajiri anapomwona Muislamu maskini au fakiri kamtembelea, anajua kwa vyovyote huyu hajaja na dili ya biashara kwangu, huyu kaja tu kunipiga mzinga, kwa mujibu wa vijana wa Dar es Salaam. Ndugu Waislamu, hukunja uso na hubadilika na kuwa serious mpaka yule maskini aogope kuomba. Na hii ni hali halisi tunafahamu sote. Na mtu ukishamwona kabadilika, kachukia, unaogopa kuomba. Sasa Mungu anaanza na ile uso ambao walikuwa kiukunja na kuwakunjia maskini. Kisha maulama wa Kiislamu wakasema atakaposikia neno aliyokuja nalo maskini yule ni kuja kuomba, hamwachie akamalizia, anampuuza, anaondoka. Kwa kuwa mtu akiondoka, sehemu ya kwanza kumpa ni upande wa nini? Wa mbavu, zitapigwa pasi za moto. Alafu akishageuka vizuri, anawapa moja kwa moja mgongo na kuondoka, na mgongo utapigwa pasi ya moto. Ni hiyo ni mali yake ambayo Mwenyezi Mungu ameikusanya na akaibadilisha katika uso wa pasi. Ndugu Waislamu, qalilun yakfika khairun min kathirin yutghika, tosheka na kidogo ambacho kitakutosha kuliko kingi ambacho kitakutia kibri. Na hiyo ndiyo sera ya Uislamu. Twende katika surati Muhammad, sikiliza nini anasema Mwenyezi Mungu. Ha antum haulai Tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu alghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mungu anasema ya kwamba tabia yenu nyinyi matajiri, pindi mnapoitwa kwa ajili ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwenu wafanya ubakhili, na mwenye kufanya ubakhili hakumfanyia Mwenyezi Mungu ubakhili, bali ameufanyia nafsi yake ubakhili. Na Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri na nyinyi ndiyo maskini. Na kama mtampa Mungu kisogo na dini yake, hamkuwa tayari kujitolea kwa ajili ya kheri hizo, basi Mwenyezi Mungu atawaondoa wote hapa duniani, kisha ataleta viumbe wapya kabisa, na hawatokuwa na tabia mbaya kama ya kwenu. Ndugu Waislamu, katika Suratul Qalam Mwenyezi Mungu ameelezea mzee katika wazee wa Kiyemen zama zilizopita. Ismail ibn Kathir anasema ya kwamba baadhi ya ulama wanasema alikuwa ni mtu kutoka Yemen, na baadhi ya ulama wanasema ni mtu kutoka Habash, Ethiopia. Mwenyezi Mungu alimpa shamba la kimataifa yenye heka ambazo kwa upeo wa macho huwezi kuona mwisho wake, shamba ambalo ilikuwa imepandwa kila kitu, neema zote, matunda yote yalikuwa yakipatikana humo. Yule mzee kawaida yake, kabla hakuvuna chochote, kabla hakupeleka masokoni au nyumbani kwake, kwanza anawakusanya maskini. Lazima wa kwanza kuonja katika shamba lake wanakuwa maskini wa Kiislamu. Ndipo sasa cha kupeleka sokoni hupeleka sokoni, na cha kupeleka nyumbani kwa ajili ya watoto hupeleka nyumbani. Alikuwa na watoto watatu wa kiume. Mzee anafariki, watoto hawakuwa tayari kufata sera ya baba yao. Sikilize Mungu anawaelezea katika Suratul Qalam. Ashabul Janna wanaitwa, ni watu wa shamba. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna, nitawapa mitihani Makuraishi kama nilivyowapa mtihani watu wa shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Vijana wanasema baba kawazoesha vibaya hawa maskini. Wenyewe wanajua kila mwaka mwezi fulani wanafunga foleni pale shambani, kwanza wanavuna wao. Sasa sisi tuape ya kwamba tuamke alfajiri ya kwanza usiku wa manane kwenda kuvuna. Mungu anasema wala yastathnun, wamekataa kumpa maskini wa aina yote bila ya kuleta istithna, bila ya kuwatoa watu maalum. Wakasema wote hawapati kitu. Wakaamshana asubuhi mapema kabisa, waliapa kwamba tunakwenda kuvuna mapema na hakuna maskini atakayepata kitu. Lakini Mungu anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Kabla hawajaamka alfajiri ya kwanza, Mwenyezi Mungu aliwatuma maaskari wake kutoka kwake, wakaishambulia ile shamba, ikaungua kabisa, haikubaki kitu hata kidogo. Walipoamka asubuhi mapema alfajiri ya kwanza, wanaelekea katika shamba lao. Walipofika katika eneo la shamba, wakapitiliza, walipotea njia. Walipofika mbele, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bora tusingesema tumpe maskini hata mmoja, bora tungesema tutawapa baadhi ya watu. Wakatikati aliwaambia, nilikwambieni msifanye hivyo, mkitaka kubarikiwa tufuate sera za baba alivyokuwa akifanya. Alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni mimi msifanye hivyo. Ndipo sasa wanajuta, wanasema inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khairan minha, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe badala nyingine ya shamba letu, tumejuta basi tumetubia. Lakini Mungu akakataa. Na Warabu wanasema kalimati ya ret matibni bait, amesema laiti jamani, laiti laiti hairudi tena, haisaidii.
Kadhalika aladhabu wala adhabu alakhirati ashaddu wa abqa. Hiyo ndio adhabu niliyowapa hawa vijana watatu, na adhabu ya akhira yenye kudumu kabisa na itawakuta. Ndugu Waislamu, Qur'ani tukufu imekemea mno suala la ubakhili, na Muislamu yeyote ambaye anahitaji mambo yake hapa duniani yawe mepesi atoe sana sadaka. Hayo sikusema mimi, kasema Mungu katika juzu amma Suratul Laili. Sote tunaifahamu aya hii, lakini wanadamu tumeghafilika na aya hizi. Twende katika Suratul Laili, sikilize Mungu anasemaje. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta wattaqa, ima yule ambaye atatoa, sifa ya kwanza. Wattaqa, na kamcha Mola wake, sifa ya pili. Wasaddaqa bilhusna, na akawa anasadikisha vitu vilivyokuwa vizuri. Mungu anamwambia kuna pepo, akasadikisha hali ya kuwa hakuiona. Mungu anamwambia kuna wanawake wazuri, hurun inun kaamthali lu'lu'il maknun, kasadikisha bila kuona. Nini matokeo ya mtu kama huyu? Fasanu yassiruhu lilyusra, tutamfanyia mambo yake mepesi kweli kweli. Sasa nini unalalamika mambo yako magumu? Toa ndugu yangu ili mambo yako yawe mepesi. Rejea vizuri aya hii. Sasa angalia bakhili Mungu alipomponda katika aya ya pili inayofuata. Wa amma man bakhila wastaghna, ima yule atakayefanya ubakhili na akaona sasa amejitosheleza, hana mpango na mtu. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha vitu vilivyokuwa vyema, vilivyokuwa vizuri. Nini matokeo? Fasanu yassiruhu lilusra, hakika tutamfanyia mambo yake kuwa magumu kweli kweli. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na mali yake haitomsaidia siku ya siku. Hiyo ndiyo sera ya Qur'ani tukufu kuhusiana na kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, ima nikiwahamisha nikawaleta katika suratu At-Tahrim, katika suratu At-Talaq aya za mwisho, Mwenyezi Mungu anaweka wazi kila Muislam atoe. Baadhi ya watu huzania ya kwamba wanaotakiwa kutoa ni wale matajiri wakubwa wenye kumiliki mimali mingi, lakini Mungu katika aya hiyo anasema ya kwamba mpaka wewe mwenye kipato cha kawaida kabisa toa. Sikiliza vizuri aya hiyo, pengine unaifahamu. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe kila mwenye wasaa kadri ya wasaa wake unavyomruhusu. Ndugu Waislamu, maulama wa Kiislamu wanamkemea tajiri wa Kiislamu ambaye pindi anapofatwa kwa ajili ya msikiti unahitaji marekebisho ya milioni 2, akawa mgumu kutoa katika jambo la Mungu. Hapo hapo yuko tayari kununua sehemu kwa mamilioni ya pesa kwa ajili ya biashara zake. Maulama wa Kiislamu wanamkemea tajiri wa Kiislamu ambaye anatoa sana katika sehemu zingine akashindwa kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mifano haya yapo ndugu zangu, na ubakhili umetawala katika nafsi za watu. Na wallahi hata kama atakuwa ni mtoaji atakuwa na sifa ya ria, anatoa ili apate kusifiwa, anatoa ili aambiwe kwamba visima vyote kachimba yeye, na chata kubwa limited fulani bin fulani. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu, msiziharibu sadaka zenu bilmanni, kwa kuelezea watu fulani nimemsaidia mimi yule. Na wapo watu kama hawa. Katika hadithi sahihi aliyopokea Bukhari na Muslim, pale Mtume alipokuwa akiwaelezea watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, Mtume anasemaje? Mtu wa mwisho, wa rajulun Tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mmoja katika watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye atatoa sadaka kwa mkono wa kulia mpaka kushoto haukujua kiasi gani kimetolewa. Achana na yule anayemwambia mpambe wake fulani nimemsaidia mimi. Achana na yule anayemwambia mke wake kitu fulani nimekifanya mimi. Huyu hana sadaka, ni batil. Wal adha, na msiwe wenye kutoa sadaka kwa maudhi. Na wapo matajiri wa Kiislamu ambao hatoi kwanza mpaka akushambulie, akuchambe vizuri kweli kweli kwa matusi, ndipo anakupa. Elewa ya kwamba sadaka yako haikupokelewa. Katika suratu Ad-Duha Mungu anasema wa amma saila fala tanhar, imma muombaji atakapokuja kwako kukuomba usimtukane, usimdhalilishe, usimkaripie. Lakini kama utampa maneno machafu na ukampa sadaka hii haikubaliki. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Ndugu Islam, katika suratu At-Talaq narejea tena katika aya, Mungu anasema kila mwenye wasaa atoe katika wasaa wake. Ukiwa bilionea ukatoa sadaka ya 100,000 haikubaliki mbele ya Mungu kabisa. Kadri ya sadaka uwezo wako ulivyokuwa mkubwa, toa sadaka iliyokuwa kubwa kabisa, kwa mujibu wa tafsiri za Qur'an na maulama wa Kiislam pindi walipokuwa wakitafsiri aya hizo. Haiwezekani ukatembelea gari ya milioni 300 alafu ukafuatwa na madrasa ukasaidia 50,000. Mungu huyo bwana kukupa pepo kazi kweli kweli, ndugu yangu. Twende katika suratul Qasas, sikiliza Mungu anasemaje. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo ismu al-isharati lilba'id, wanasema watu wa nahau. Hiyo ni pepo jamani, ile ina daraja ya hali ya juu, iko mbali. Pepo hiyo nitamjalia kila ambaye haishi duniani kwa anasa. Mmoja katika maulama wa Kiislamu, nimesoma tafsiri yake ya Qur'ani pindi alipokuwa akitafsiri aya zinazohimiza kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema wakati roho inamtoka aliacha dirham 6 katika nyumba yake. Homa ilimzidia akazimia. Homa ilimzidia akazimia. Alipopata fahamu akamwambia Aisha, dirhamu 6 niliyoacha katika akaunti yangu haraka itoe kabla roho yangu haikuondoka. Aisha akawa ameshughulika na kumuuguza mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akazimia tena kwa mara ya pili. Alipozinduka akamuuliza, umeshatoa? Aisha akamwambia, sijatoa mtume, maradhi yako amenishughulisha. Akakasirika akasema, Muhammad ibn Abdullah hayupo tayari kukutana na Mola wake hali ya kuwa kuna dirham 6 alizoziacha ambazo ataulizwa kamwachia nani. Zitoe nakwambia. Aisha ndipo akatoa zile hela, kakutana na Mola wake shilingi moja hana. Ndugu Islam, matajiri wa Kiislamu katika zama hizi wamekuwa ni mabakhili kwa Mungu na mtume wake na mambo ya khairat. Na ninakupa dalili, akisaidia sehemu ya kheri basi hupeleka biskuti na majuzuu na misahafu. Watoto wa Kiislamu hawana shida za majuzuu na misahafu, wala hawana haja kula pipi iliyokuwa ngumu itakaivunja meno yao. Angalia matatizo ya madrasa ile, ni vigumu kutoa kwa sababu nyinyi hamwezi mkamsifu, hamwezi mkampa sifa. Yeye anataka apeleke sehemu ambayo asifiwe sana. Na ukimkuta kasaidiwa mtu wa dini wa kheri, shekhe, ustadhi, khatibu, imamu, mwalimu, mtu yote wa kheri, 90% anaweza akawa mganga wake wa kienyeji huyo, anampa dawa za kukuza biashara zake. Ndio utamkuta amepewa na yeye maktuu new model. Haiwezekani ndugu Waislamu haiwezekani ndugu Waislamu tukashindwa kuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Kamtembelee tajiri wa Kiislamu katika nyumba yake, mwendee na shida ndogo tu ambayo kwake yeye ni ndogo mno, atafanya ubakhili. Anakuja na sera, anasema watu wengi siku hizi wamekuwa matapeli bwana, haijulikani mkweli nani mwongo nani.
Lakini hoja hii ni dhaifu mbele ya Mungu, hatakukubalia. Kwa nini anapokuja mtu wa mpira unampa sana? Yule mtu wa dini unasema huyu hafikishi madrasani, atakula huyo. Okay, yule wa mpira uliompa hali huyo, au wala ruhusa kula, watu wa dini hamna kula. Lazima tujiulize, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ni mtihani mkubwa kabisa. Uluwan fil ardi wala fasada, katika sura al-Qasas. Zirejewe vizuri aya hizo, ziangaliwe vizuri ayat tafsiri za Qur'ani zilizokuwa mbalimbali. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Mungu kampa riziki iliyokuwa finyu, kipato cha shilingi 500 kwa siku au 1000, sikiliza vizuri na wewe, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe na yeye katika kile alichompa Mwenyezi Mungu. Ndio kama anakufuata kipofu, mkawa watu 10, kila mmoja akampa shilingi 100, ikawa alhamdulillah anakula siku hiyo, unatakiwa utoe. Na ndivyo sisi wenye kipato cha hali ya chini tunaamini hivyo kwamba sisi hatutakiwi kutoa. Kasimama mtu ana shida, ukaja mtu, mimi sina shekhi bwana, kamfuatie fulani ndio mwenye pesa sana. Yule Mungu anamwambia atoe kadri ya uwezo wake, na wewe uliopewa riziki finyu Mungu anakwambia toa kwa kadri ya uwezo wako. Na katika surati Al-Laili anasema fasanu yassiruhu lilyusra, tutamfanyia mambo yake mepesi akiwa mwenye kutoa. Ndugu zangu Waislamu, na kama Ijumaa iliyopita nilikwambieni ya kwamba Mwenyezi Mungu anaahidi ndani ya Qur'ani tukufu atamuunguza mpambe wa tajiri siku ya Kiyama kabla tajiri mwenyewe. Nilisema Ijumaa iliyopita na narejea tena kusema Ijumaa hii, ikiwa unafahamiana na mtu mwenye pesa wa Kiislamu ukashindwa kumzindua, ukamwambia kuna yatima anadhalilika, anataka msaada kadha, kitendo cha wewe kujizuia ukashindwa kwenda kumzindua, pengine yeye hafahamu, Mungu anasema wewe atakupeleka motoni katika Suratul Haqa. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Kosa lake ya kwanza ni nini huyu? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, duniani alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kosa lake la pili ni nini huyu? Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala alikuwa hahimizi matajiri kuwasaidia maskini. Yeye hana, lakini kitendo cha kutohimiza Mungu anasema anampeleka katika moto wake. Pia Uislamu unakataza Waislamu kuwa ombaomba kwa mtu ambaye koti ya siku hiyo anayo, tonge la siku hiyo anayo, alafu akataka ya kesho, ya kesho mwache Mungu. Na ndipo katika hadithi sahihi Mtume anasema omba omba siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa usoni hana nyama. Jaribu kupiga picha hiyo, mwili mzima nyama, usoni huna nyama, ni fuvu uso. Wewe utakuwa unapendeza, unatisha kwa sababu ya kuomba omba. Ndugu Waislamu, anasema mmoja katika maulama wa Kiislamu, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ddini, usimnyenyekee kiumbe mwenzie eti kwa sababu ya kile alichompa Mwenyezi Mungu juu ya tamaa zako. Ukifanya hivyo inahesabiwa wewe una upungufu wa dini. Lan yaqdira al-abdu an yu'tiyaka khardalatan, hatoweza mja kukupa kitu kidogo kama mdudu mchungu, illa biidhni alladhi sawaka min tini, isipokuwa kwa idhni ya yule ambaye amekuumba wewe kutokana na udongo. Fala tusahib ghaniyan tasta'izzu bihi, usimfanye tajiri kuwa rafiki kwa ajili ya kujikomba komba kwake. Wa kun afifan, kinyume chake kuwa mwenye kujiheshimu na mwenye kujizuia pamoja na matatizo yake aliyokuwa nayo. Wa'adhim hurmata ad-dini, na linda heshima ya dini yako. Wastarzuqi llaha fima fi khazainihi, mtake Mwenyezi Mungu akupe riziki kutokana na khazina yake ambayo haifilisiki. Fa inna rizqaka baina alkafi wan nuni, hakika riziki yako wewe iko baina ya kafi na nuni. Ndugu Waislamu, mali ni mtihani, na mmoja katika watu wenye mali Zama zilizopita baada ya kufilisika, kwanza alikuwa na wapambe zaidi ya 20, marafiki wengi mno, lakini baada ya kufilisika wote wakamkimbia. Akatoa maneno mazito kabisa, anasema idha qalla mali fama khillun yusahibuni wa fi ziyadati kullu nnasi khillani kam min aduwwin liajli almali sadaqani wa kam min sadiqin lifaqdi almali adani. Pindi mali yangu ilipofilisika sikumkuta tena rafiki wa kufanya urafiki na mimi. Kinyume chake watu wote wakanifanya mimi ni mbaya kama ni adui. Maadui wangapi ambao walikuwa maadui zangu kwa ajili ya mali yangu wakabadilika wakawa marafiki zangu. Marafiki wangapi ambao walikuwa watu wangu wa karibu, baada ya kufilisika mimi wakawa kama maadui zangu. Mfano huu upo na ni mfano ambao maulama wa Kiislamu wanaielezea. Mwingine anasema raaitu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu an-nasu qad malu raaitu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu an-nasu qad dhahabu raaitu an-nasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu an-nasu qad infaddu. Anasema naona siku zote watu wao wanaelemea kwenda kwa watu walio wenye pesa. Sheikh wangu Abdul Hamid Kishki anasema mali ni mtihani kwa yule mwenye mali na ni mtihani mpaka kwa maskini. Alipoulizwa shekhe, una maana gani katika hili? Akasema tajiri anapokuwa na harusi hata kama hajakualika watu wote wanakwenda. Tajiri akifiwa kila mmoja anataka akampe mkono wa pole, lakini maskini wa Kiislamu akifiwa, hata kama yule aliyekufa mtu wa dini, pole hamna. Kila mtu bana business bana, alikuwa na ahadi na mtu. Anasema huo ndio mtihani wenyewe. Yeye ataambiwa siku ya kiyama, kwa nini wewe peke yako ulikuwa unakuja kwako, fulani alikuwa anadharauliwa na fulani walikufa wacha Mungu, watu wa dini, na wewe maskini utaulizwa majirani wangapi walikufa ukajifanya wewe busy uko ofisini, siwezi kwa mazishi, lakini alipofiwa tajiri tu walikwenda. Mifano ilikuwa hai kabisa ndugu zangu, maulama wa Kiislamu wanazielezea. Na nafsi siku zote haitaki kuwa maskini. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Nafsi siku zote inaogopa kuwa maskini, lakini ufakiri kwake ni bora kama ingelikuwa inafahamu hilo. Na nafsi kama haitaki kukinai, hata akipewa vyote vilivyokuwa ndani ya dunia haitotosheka. Ndugu Waislamu, namaliza kwa kukwambieni ya kwamba mmoja katika ulama wa Kiislamu anaizungumzia pesa ilivyokuwa ni mtihani, akasema inna ad-darahima fil amakin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasaha wa hiya as-silahu liman arada qitala inna al-ghaniya wa in tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala wa inna al-faqira وإن أصاب قالوا أخطأت يا هذا وقلت ضلالا. يمشي الفقير وكل شيء ضده والناس تغلق أبوابه دونه أبوابها حتى الكلاب إذا رأت رجل الغنى يوما حنت إليه وحركت أذنابها وإذا رأت فقيرا ماشيا نبحت عليه وكشرت أنيابها. Anasema pesa sehemu yoyote duniani inampa mtu uzuri hata kama hana uzuri, inampa heshima hata kama hana heshima. Tajiri akizungumza maneno porojo watu humpigia makofi na kumwambia sawa sawa mzee, umepatia pointi tupu. Lakini maskini akizungumzia kwa maneno yaliyonyoka anaambiwa nyamaza bana, kaa chini, hujui kuzungumza. Maskini popote anapotembea anaona kila mtu anamchukia yeye kama adui fulani, na hajui sababu ya uadui huo ni nini. Anasema mpaka mbu akimwona tajiri hutoa mlio wa kutaka chakula na kutikisa mkia wake, anajua hapa nitapata kitu. Lakini akimwona maskini humbatukia na kumtolea meno, anajua huyu hana kheri na mimi huyu. Mtihani, mtihani ndugu Waislamu. Namaliza na kwambieni, inna rajulan min bani Israila kana an'ama Allahu alayhi mal. Mmoja katika watu wa wana Israil, ni kisa muhimu kabisa kiweke kichwani. Mungu alimpa mali nyingi mno, akawa na mke mmoja. Katika masiku mke wake akamwambia natamani vyakula vingi, akaandaa vyakula mboga zaidi ya 10.
Samaki, nyama ya kondoo, nyama ya mbuzi, nyama ya ngamia, nyama ya kuku. Wawili yeye na mke wake. Fataraka alaihim albaba tariq, akaja mgongaji maskini akagonga mlango mchana, jua inawaka. Faqala rajul, yule mwanaume akasema, mani tariq, nani anagonga mlango? Mgongaji akasema, sailun yuridu ihsana, mimi ni mwombaji jamani, na njaa, naomba ihsani. Yule mwanamke alikuwa ni mcha Mungu, akamwambia mume wangu, chakula hicho tutakipeleka wapi sisi? Tumfungie chakula tumpe. Akasema hapana, falyakul min araqihi, ale kutokana na jasho lake. Famarat alayam, siku zikaenda sana. Aliyeumba mbingu na ardhi akashusha mtihani kwa tajiri yule, fausiba bilfaqri, akapatwa na fakiri, hata talaqa zawjatahu min shiddati alfaqri, mpaka akamwacha mke wake kwa sababu ya umaskini. Kabona nikuache kwa sababu mimi mwenyewe chakula sina, kamwacha kwa sababu ya umaskini. Watatazawaju almar'a, mwanamke akaolewa na mwanaume mwingine baada ya muda. Aliyemwoa alikuwa ni tajiri kuliko yule aliyemwacha ambaye alifilisika. Akamhadithia, mume wangu wa kwanza alikuwa ananipenda, alikuwa ananifanyia kadha na kadha na kadha. Kawaida wanaume tunataka vichwa kwa wanawake. Asema hiyo siku mlikula mboga 10, mimi nafanya 20. Wawili tu. Wakawa mboga 20 ziko mbele, watu wanakula. Fataraka alaihim albaba tariq, akaja mgongaji anawagongea mlango mchana, jua inawaka. Faqalu man at-tariq, wakasema nani anagonga mlango muda kama huu wa kula? Faqala sailun yuridu ihsana, akasema ni maskini anahitaji ihsani. Faqala ar-rajul, yule mwanaume akamwambia mke wake, khudhi dajajata kullaha wa a'tiha lisail, mchukue kuku huyu mzima kampe maskini. Mwanamke alipomkabidhi yule maskini kuku, rajaat hazinatan bakia, akarudi kwa mume wake kasha chenji, analia, anahuzunika, umebadilika. Faqala laha zawjuha, mume wake akamwambia, atabkina liannana tasaddaqna bidajaja, unalia mke wangu kwa sababu ya kumtoa sadaka ya yule kuku? Akasema la, silii kwa sababu ya kuku, innama ana abki, mimi kinachoniliza unajua. Atadri man sail, unamjua huyu muombaji ni nani? Wallahi sikumjua. Innahu zawji al-awwal, huyo ndio mume wangu wa kwanza. Mwanaume akamwambia, atadrina man ana, na mimi unanijua? Ana sailu al-awwal, mimi ndio muombaji wa kwanza yule mlomfukuza. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم فرج الهم عن المهمومين، اللهم وفك السحر عن المسحورين، اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، يسر لنا كل عسير، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.